Mimi ni wewe na wewe ni mimi, ila mimi ndio wewe wa baadaye. Wa baadaye? Kivipi mzee? Mbona sikuelewi? Na wewe ni mimi, yani kiajeaje yani? Mimi ni wewe na wewe ndio mimi, ila mimi ni wewe wa baadaye. Hauitwi mtambaa panya bila panya kutambaa juu ya mtambaa panya, na hauwezi kupata heshima ya mtambaa panya ikiwa panya hajatambaa juu ya mtambaa panya, na kutu waishi mpaka chuma kiishe.
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha.
Wewe ni nani? Mbona ni kama mimi? Mimi ni wewe na wewe ni mimi, ila mimi ndio wewe wa baadaye. Wa baadaye? Kivipi mzee? Mbona sikuelewi? Na wewe ni mimi, yani kiajeaje yani? Mimi ni wewe na wewe ndio mimi, ila mimi ni wewe wa baadaye. Hauitwi mtambaa panya bila panya kutambaa juu ya mtambaa panya, na hauwezi kupata heshima ya mtambaa panya ikiwa panya hajatambaa juu ya mtambaa panya, na kutu waishi mpaka chuma kiishe. Bado sijakuelewa kabisa mzee wangu, unamaanisha nini juu ya misemo yako? Maana naona ni mafumbo tu. Wewe ni mimi wa baadaye ukiwa mzee, hatima yako utakufa ukiwa na miaka 97.
Mimi nitangulize kwanza samahani, kwa sababu katika maisha yangu wewe ndo mwanamke pekee ambaye siwezi kukukosea, wala sijafikiria kukukosea, sijawaza kitu chochote kukufanyia kibaya kwenye maisha yangu. Naomba tu unisamehe. Pengine mimi sikukutafsiri vizuri na maana sikukuelewa nini target yako au unamaanisha nini, lakini kila kauli ambayo wewe unaizungumza kwenye maisha yangu mimi nahisi ni ya kunitetea mimi, kwa sababu unanipenda. Baby, ushauri wako ulionipa nimeamua kuufanyia kazi na kukubali kufanya kila kitu. Mimi nimeona bora nimuue Rashfo. Kwa sababu nisipowahi kumuua yeye, mimi atawahi kuniua. Na kwa nini?
Safi sana. Huyo ndo mwanaume jasiri anayemtaka Morgana. Najivunia sana kuwa na wewe. Nakupenda. Unajua najivunia wewe
Kweli?
sana.
Nimefurahi kusikia hivyo. Hata mimi tabasamu lako unavoliachia kwangu.
Na utakufa kwa ugonjwa wa moyo. Utarudi kuja kumlinda mtoto wako aliyepewa zawadi ya kuja kuzuia wafu kutoka kuzimu, na wewe kwetu tunakuita mfu uliye hai. We mzee, mbona hizo ni filamu za Kitanzania ambazo wanaigiza akina Clam Vivo, wakina Baba Asma, wakina Kevin, bila kusahau hata wakina Sandra. Mzee, naomba uniache na hizo stori zako za bunwasi. Hapa nilipo mimi ninahangaikia sehemu zangu za siri zilizopotea, na hata nikizipata Siwezi kutunga mimba kwa mwanamke. Kwa hiyo nikwambie tu, kama ni wewe umekuja ambao wanasema ndio baba yangu, mimi nitakupokea. Lakini usiniletee story sijui kilienda kilirudi. Unanichanganya tu mzee wangu kusema ukweli. Bila shaka ili jina nitakalolitaja halitakuwa geni masikioni mwako. Jina la Malkia Hekela. Mzee, usinitajie huyo mtu tafadhali. Ameniulia mama yangu. Ninamchukia sana huyo Malkia Hekela. Sio mama yako peke yako, bali huyo ndio mamangu na mimi. We mzee, usinichukize tafadhali. Huyo aliyokufa ni mama yangu. Unachotakiwa kujua kwamba napitia katika maumivu makubwa sana juu ya kifo cha mama. Nimekukataza kuondoa wingi Rashfo. Usisahau nimekuambia wewe ni mimi na mimi ni wewe. Hayo unaoyapitia ni hatima yetu. Tunatakiwa kuimaliza hii hatima yetu Rashfo. Sawa, kama unamjua huyo Malkia Hekela, tunatakiwa kumuua kwa ajili ya kulipa kisasi cha mama yangu. Sawa, ili kulipa kisasi kwa Malkia Hekela, tunatakiwa kupambana kurudisha sehemu zetu za siri ili tumzae mtoto atakayelipa mbadala wetu. Nitazaa na nini wakati huku chini mimi ni emte? Labda nikwambie kitu mzee, hata kama huo mzigo wangu karudi, bado jua kabisa siwezi kutunga mimba kwa mwanamke. Unatakiwa kujitunza sana Rashfo ili kufikia hatima yako. Haya, wewe si unasema mimi na wewe ni mapacha? Tunatakiwa kusaidiana kwa hili sasa. Mimi na wewe sio mapacha, ila wewe ni mimi. Yani hapa ni mtu mmoja, ila wewe ni mimi wa baadaye. Unanichanganya mzee. Sawa, wewe ni wa baadaye. Nianzie wapi ili niweze kupata sehemu zangu za siri? Kwa sababu haya mambo yananichanganya. Sehemu za siri sina, nahangaika, mama yangu amekufa. Hivi vitu vinanipa wakati mgumu sana. Nianzie wapi? Nenda ukaambatane na mganga Tutepa mkasaidiane, maana wale wanatakiwa wakulinde ipasavyo, maana wewe ndio hatima yao. Uhai wao upo mikononi mwako Rashfo, ila mmoja wao ni msaliti. Msaliti? Sasa ni nani kati yao msaliti? Unaweza ukaniambia? Tutepa atamjua. Punguza haraka. Wewe ni mtu wa baadaye na anafahamu unajua mengi zaidi, hivyo nitahitaji msaada mkubwa kutoka kwako. Na kupata wapi au unaishi wapi? Kuzimu ndiko nakopatikana. Kuzimu kivipi? Ina maana mimi naongea na mzimu? Ndio wewe uliyekufa wa baadaye kufika hatima yako ya miaka 97. Ila ukinihitaji mimi, kanyaga chini mara tatu, nitakuja. Kuna kitu kinanichanganya. Kwa hiyo miaka ya kuishi mimi hapa duniani ni miaka 97. Ikitokea mimi sijafikisha hiyo miaka na nimekufa njiani, si atatafutwa mtu mwingine kwa ajili ya kurithi sehemu yangu, si ndio? Hatima ya uzao wa ukombozi upo mikononi mwako Rashfo, na kilichotabiriwa na watabiri lazima kitimie, maana kilichoandikwa kiliandikwa. Haiwezekani kukataliwa utabiri ulioweza kutabiriwa, na kifo chako kitatimia uzeeni pale miaka itapokamilika ya watabiri.
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha.
Unajua, Mizimu ni watu waliokufa, na watu wengi wanadharau mizimu na kusahau asili yao, na ndio maana wanapata shida hapa duniani na kuteseka na hatimaye kupelekea kifo cha mapema duniani.
Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Kuna uadui umeingia kati yako wewe na Rashfo, na nikitazama nyota zenu kutatokea maafa makubwa sana hapo mbeleni, na adui huyo ni mmoja tu.
Adui ni nani huyo?
Ni huyo uliyembebea kiumbe chake.
Kwani wewe unamjua niliyembebea kiumbe hiki?
Ninamjua vizuri, huwezi kunificha chochote kile, na ninajua kwamba ujauzito huo umeingia kwa bahati mbaya, hukutarajia, kwa sababu siku ambayo mimba hiyo inaingia ulikuwa umelewa sana, na 26 alikuwa amelewa sana, na ndio ikapelekea hicho kiumbe kuwepo tumboni.
Lakini naomba Rashfo asijue kama hii mimba ni ya 26, tafadhali nakuomba. Najua ili akilifahamu litamuumiza zaidi. Naomba tafadhali.
Kilichofanya nikwambie hizi habari, inatakiwa uwe makini sana na 26, maana ndio adui mkubwa kati yako wewe na Rashfo, na itapelekea yeye kumuua Rashfo.
Na sasa kwani 26 ana uadui gani na Rashfo hadi awe adui yetu hivyo?
26 yupo kwa ajili ya kuharibu maagano na anashirikiana na adui ili maagano yasiweze kutimia.
Sasa utatusaidiaje ili tuweze kumwokoa Rashfo?
Usijali, nitajua namna ya kukusaidia. Kuwa na amani.
Sawa.
Nadhani unanielewa. Cha msingi ni kuwa makini tu.
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha.
Yaani wifi, kuna mambo yananichanganya sana. Inafikia stendi mpaka najuta kukalia kikiti cha uganga. Yaani sio hata nikuelezea vipi wifi yangu.
Vitu gani tena hivyo wifi yangu?
Kuna huyu mwanadada anatokea kuzimu huko.
Kuzimu? Kumefanyaje tena?
Yaani tunapitia kazi ngumu sasa katika uganga, kiasi kwamba tunajitahidi kutumia nguvu zetu zote, lakini tunawamba, nashindwa kuelewa. Kuna kijana anaitwa Rashfo anapitia wakati mgumu sana, na huyu Malkia Ekela ambaye nakuelezea anataka kumuua.
Huyo Malkia Ekela anataka muue Rashfo. Kamfanya nini?
Rashfo ni kijana ambaye ametabiriwa na tabiri atakuja kuzaa mtoto ambaye atakuja kuwa mkombozi wa watu hapa duniani.
Atakuja kusaidia binadamu?
Ndiyo.
Kivipi? Mbona sikuelewi wifi yangu? Ina maana huyo Malkia Ekela ndo anataka kumzuru Rashfo. Mimi sijaelewa ni kwamba mtoto wake Rashfo ndo atakuja kusaidia watu duniani. Malkia Ekela ni nani?
Malkia Ekela ni mdada anayetokea kuzimu, ana nguvu kiasi kwamba anafanya sisi nguvu zetu zisionekane katika kumtetea Rashfo.
Kwa kweli hata mimi ndugu yangu nisingeweza. Mambo yenyewe ndo kama hayo kushindana, maana kuzimu si mashetani hayo. Kwa hiyo nyinyi mnatakiwa mfanyeje sasa?
Tumepanga kurudisha sehemu za siri za Rashfo na kuzifunga ili Malkia Ekela asizichukue tena.
Hey, pole sana wifi yangu, lakini ni vizuri mnachokifanya, kwa sababu kama kuna mtu amefikia hatua kuchukua sehemu za siri za binadamu wenzie, hafai kuwepo duniani.
Sawa, ifi chakula sikipo ndani.
Uko tayari na kakako yupo. Karibu.
Asante, basi mimi niko ndani.
Haya.
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha.
Ndugu yangu, kuna jambo linanitatiza, linaniumiza kichwa na kunipasua kichwa. Unajua, nitaka kumsaidia adui bila kujua kwamba ni adui yangu.
Adui ni nani huyo?
Ni ndugu yake Rashfo, anaitwa 26. Yaani inanitia hofu na mawazo makubwa sana, maana anataka kutumika vibaya na Malkia Ekela.
Hili jambo Rashfo anatakiwa halijue haraka sana kama ana adui karibu yake. Pia tunatakiwa tumlinde sana Rashfo.
Nalijua hilo. Tunatakiwa kumlinda Rashfo ili kuweza kutimiza maagano yaliyotabiriwa na watabiri.
Pia tusisahau tunatakiwa tuendelee kumfuatilia msaliti wetu.
Mpaka sasa bado najiuliza, ni mganga yupi aliyemkabidhi kiti Malkia Ekela akaweza kufika hapa duniani? Natamani nilitambua hili jambo.
Mganga aliyemleta Malkia Ekela duniani, naamini yeye ndio adui yetu mkubwa. Tupambane kwa nyama na kwa giza, lazima ajulikane.
Saba ya saba ihesabike, maana ni maagano ya mababu zetu.
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha.
Karibu ndani.
Hapana, mimi ninaishia hapa nje.
Kwa nini sasa wakati umefika nyumbani? Alafu kingine, umepajuaje nyumbani kwangu?
Rashfo, mimi hapa ninapajua. Nishawahi kufika kabla.
Kabla? Mbona nichanganya mtaalamu? Lini hiyo?
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Nishawahi kufika usiku wa manane. Nilikuwa niko mimi na 26 na mkeo. Tulikuwa tukukutibu. Nadhani ulikuwa ndani. Ulitusikia na ukatoka nje, lakini hukuweza kutuona.
Unanitisha. Ni kweli hiyo siku mimi ninaikumbuka. Nilisikia watu wanaongea nikatoka nje, lakini sikuona mtu na yalikuwa maeneo haya ya hapa kwangu. Kweli uchawi upo. Sawa. Nashukuru sana. Sijui nikusaidie nini?
Kilichonileta hapa na kuhitaji ofisini kwangu mara moja. Kuna kazi nataka tufanye kabla ya mambo hayajaribika, Rashfo.
Basi sawa, lakini ofisini kwako sikujui.
Usijali Rashfo. Siku ikifika utapajua tu.
Sawa, nashukuru sana. Karibu.
Usijali. Ipo siku nitakuja nile na kunywa pamoja na wewe.
Basi sawa, nashukuru. Ungepata tamaji.
Hapana, nashukuru. Kwa hili Rashfo.
Sawa. Asante.
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha.
Mdogo wangu, nimekutafuta. Nimesikia umesaidia watu wengi sana, na sifa zako ndo zimenivutia mimi kukutafuta. Mimi na tatizo kubwa linanisumbua, yaani kifua kinanisumbua mno, kinanibana. Muda mwingine hata usiku nikilala naota ndoto za ajabu za kutisha. Kwa hiyo nikaona nikutafute uweze kunisaidia.
Pole sana dada yangu. Karibu ofisini kwangu. Kuwa huru, umefika sehemu salama. Kama ni matatizo ya miti shamba, umepona. Nadhani sifa zangu umezisikia.
Nimevutiwa sana na sifa zako, na ndio maana nimekuja ili unisaidie.
Umesema unasumbuliwa sana kifua. Basi twende pale ofisini kwangu, kuna dawa itakusaidia, ni nzuri sana. Wewe ni nani na unataka nini kwangu?
Mimi ni adui yako.
Adui yangu? Una shida gani na mimi?
Nina shida na wewe na nina shida na roho yako.
Mwambie aliyekutuma hujanikuta. Mwambie hivi nimegongana na mizimu tena mikali.
Unajiamini eh? Nimependa sana jinsi ulivyo.
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha.
Mbona kazi nilokupa umechelewa kuifanya?
Kiongozi wangu Malkia Ekela, napambana nalo hili kabla mwezi haujaandama.
Wakati mwingine nitakurudisha kuzimu ikiwa hujafanya kazi yangu.
Usifanye hivyo, maana mimi ni sehemu ya mwili wako. Niache nikupambanie mpaka utakapoamka.
Naomba ulifanye hili kabla hujanikwaza.